Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wa DDAY TV. Kwa majina naitwa Umar Shekoza. Leo hii tupo maeneo ya Magomeni Mikumi tukimtembelea ndugu yetu Sheikh Suleiman Suleiti. Basi baki nami mwanzo mpaka mwisho katika kipindi chetu cha On the Board Live. Tutapata kujua mengi kuhusu yeye na elimu kwa ujumla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Shekhe, unaweza ukatuambia ni yapi malengo ya Mwenyezi Mungu kuileta sunna ya ndoa?
Naam, kwanza napenda kuzungumza kuhusu suala la ndoa. Lengo la Mwenyezi Mungu nitaeleza kimustawa wa kawaida tuliouzoea. Lengo la Mwenyezi Mungu kuleta au kutuwekea utaratibu wa ndoa ni lengo ili tuweze kupata asaada, tupate ukamilifu. Ndoa ni utulivu. Mara nyingi kama utatazama vijana wanaokuwa wapo katika jamii wanakuwa na mwenendo uliokuwa tofauti, Sheikh Omar. Lakini kijana anapooa anabadilika. Kijana anakuwa ni mwenye kuanza kufata taratibu za kimaadili. Kama alikuwa anakuja saa 8 usiku, lazima atabadilisha mkakati wake. Kwa hiyo ndugu zangu, suala la ndoa lina umuhimu mkubwa. Umuhimu wa kwanza ni kutimiza amri ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Umuhimu wa kwanza. Umuhimu wa pili ni wale ambao sio wanandoa wanapooa ni kupata utulivu kwenye ndoa zao, inshallah.
Na unaweza ukatueleza ama ukatuambia kwamba changamoto wanazozipata katika ndoa, wengi huwa wanapataga changamoto na kuachana, lakini tunapata kusikia wana su fulani kamwacha fulani kamwacha, lakini wafanye nini ili mradi waweze kuvumilia wapate utulivu ule Mwenyezi Mungu aliotueleza ndani ya Qur'ani, ule utulivu unaotakiwa, wafanye nini ili mradi wawe na utulivu?
Naam, kuhusu suala la ndoa, wengi vijana sasa hivi, ndoa za sasa hivi wanaoa wanaachana, wanaoa wanaachana. Lakini nilichokuja kugundua sababu ya kuachana ni kuwa hawajafuatilia elimu ya ndoa. Ndoa ina mkakati wake, ndoa ina mambo yake. Kama utafuatilia vitabu vya maulamaa wakubwa, wanasisitiza kuhusu jambo la kuisoma ndoa. Ndoa ukikosea baadhi ya mambo, ile ndoa itakuwa ni kero kwenu nyinyi na mwishowe mtaachana. Kwa hiyo ninachopenda kuongezea kuhusu suala la ndoa ni kwamba vijana pamoja na baba zangu na vijana wenzangu ambao wameshaoa na ambao hawajaoa, tukazie sana kuendelea kutafuta elimu ya ndoa, na kwa wale ambao hawajaoa watafute elimu ya ndoa kabla ya kuoa. Na elimu nitagusia, Sheikh Omar leo umenitembelea, nitagusia baadhi ya nukta. Kuna mambo ambayo yamekaziwa na mtume wetu kipenzi chetu huyu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akatueleza unapoamua kufanyaje kuoa, kwanza chagua mwanamke utakayemuoa.
Sallallahu.
Chagua mwanamke utakayemuoa. Angalia yule mwanamke ni yule ambaye utakuwa naye mtavumiliana. Hilo tukiliweka hapo, kuna taratibu ambazo zimewekwa, kuzunguka kwa wazazi, kurudi hivi, wapelelezi, kuchunguza, kuuliza, je, familia hii haina maradhi ambayo ni maradhi ya asili? Kwa sababu kuna maradhi ambayo yanaendelea. Usipo Uliza kabla ya kuoa kama maradhi ya kifafa ni maradhi ya asili yana mwendelezo. Ukioa mwanamke mwenye ugonjwa wa kifafa, jua hata watoto watakaokuja baadaye miongoni mwao kuna watakaougua ugonjwa wa kifafa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kupeleleza. Hizi zama ni zama ambazo sasa hivi vijana waulizi utaratibu huu. Utaratibu huu ulikuwepo zama za wazee wetu, na ndiyo maana zinaonekana ndoa zao zimedumu mpaka sasa hivi wako pamoja. Ila sisi zama zetu hizi, kwa kuwa tunaacha utaratibu uliokuwepo wa uchunguzi, hatuna elimu za ndoa, ndiyo maana ndoa zetu hazidumu. Kwa hiyo ninachopenda kukieleza muhimu ni kutafuta elimu ya ndoa. Tusikate tamaa, hata kama umeoa usikate tamaa ya kutafuta elimu ya ndoa.
Naam, Sheikh Suleiman Suleiti, kwa kumalizia, kumekuwa na vitu ambavyo vinavyosemwa na pia tunavisikia katika jamii zetu. Kuna ndoa ambazo zimesheheni, kuna ndoa ambazo za mikataba, kuna ndoa ambazo ni unaenda mahakamani. Unazungumziaje hizi ndoa?
Naam, kuhusu utaratibu wa ndoa hizi, ndoa zinazotambulika katika jamii na vitabu vyetu vya Kiislamu, zipo ndoa aina mbili. Kuna ndoa ambayo inatambulika ni maarufu, ndoa ya daima, na kuna ndoa ambayo sio maarufu, bali zimekuja baadhi ya hadithi kulizungumzia suala la ndoa hii, ndoa ya muda, na zikazuka ikhtilafu kubwa katika maulamaa wakalizungumzia. Kuna ndoa ya muda. Ndoa ya muda imeelezewa kwa sasa hivi ni muda mchache, sipendi kuielezea na muda ukawa hautoshi, nkazua ikhtilafu kubwa na maswali mengi kwenye nyoyo za watu, ila napenda kufahamisha kuwa ndoa tunazozitambua zipo ndoa ambazo zimeelezwa, lakini kubwa zinazoeleweka. Siwezi kuzungumzia kwa sasa suala la ndoa hii ya muda kwa sababu sio maarufu sana, haifahamiki sana. Kwa hiyo nikiweza kuizungumzia na muda ni mchache, naweza kuzua maswali yalokuwa mengi kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo naomba nieleweshe tu, ndoa ya muda na ndoa ya daima ni ndoa ambazo zimethibiti katika vitabu, japo ikhtalafu ulama, wameikhtilafiana maulama. Kiukubwa tuseme nimefahamisha ndoa hizi kuwa zinazofahamika maarufu ni mbili.
Naam, mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, nadhani utakuwa umepata kuelimika na umepata kuburudika. Tumefahamu kuwa kuna ndoa ambazo zinazofaa na kuna ndoa ambazo hazifai. Ili upate update zetu nyingi zaidi, usisahau kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe na alama ya kengele. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.